Viewers, wherever you are,
Watazamaji popote mlipo,
we want to invite you this time
twaomba tuwakaribishe wakati huu
in this Kingdom series.
katika mfululizo wa masuala ya kiufalme.
We have had a number of teaching or preaching,
Tumekuwa na mafundisho chungu nzima au mahubiri, lakini leo
but today I want to talk about God moving us from dust to the throne.
ningelipenda tunene nasi somo hili ya kwamba Mungu anayetutoa mavumbini akatuketisha kwenye kiti cha enzi.
God is able to remove us from dust and ashes to the throne.
Mungu ana uwezo wa kututoa mavumbini akatuweka kwenye kiti cha enzi.
He's a God who moves us from grass to grace,
Yeye ni Mungu ambaye hututoa kwenye nyasi akatuweka kwenye neema,
from ashes to beauty,
ambaye hututoa kwenye majivu akatupa urembo,
from nothing to something,
kutoka kwa pasipo kuwa kitu,
from nobody to somebody.
kutoka kwa mtu asiyekuwa na maana ukawa mtu wa maana.
That is the God we serve.
Huyo ndiye Mungu ambaye twamtumikia.
Number one, the Bible says, He shall provide for the poor.
Jambo la kwanza, Biblia yasema ya kwamba yeye Mungu atapeana kwa wale fukara wa maskini.
God is able to give provision to the needy, to the poor.
Mungu ana uwezo wa kupeana walio kwenye mahitaji na wale walio maskini.
In the book of Psalms 132, verses 15.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 32 mstari wake wa 15.
Psalms 132, verses 15.
Zaburi ya 132 mstari wa 15.
The Bible says like this, I will surely and abundantly bless her provision.
Biblia yasema hivi: hakika nitambariki katika upeanaji wake,
I will satisfy her poor with bread.
nitamtosheleza yule maskini kwa mkate.
We serve a God of provision,
Tumtumikia Mungu wa kupeana,
a God who is able to provide bread to the poor.
Mungu ambaye ana uwezo wa kupeana mkate kwa walio maskini.
That is the God we serve.
Huyo ndiye Mungu ambaye tumtumikia.
Number two, the Bible says, the Lord shall be a defender to the needy.
Hoja ya pili, Biblia yasema ya kwamba Mungu atakuwa mlinzi kwa wale walio maskini.
Our God defends the needy.
Mungu basi walinda walio maskini.
Job chapter 5, verses 15.
Ayubu mlango wa 5 mstari wa 15.
I will read from the Amplified Bible.
Nasoma kutoka kwa nakala iliyopanuliwa.
The Bible says like this, but my God saves the fatherless from the sword of their mouth,
Biblia yasema hivi ya kwamba Mungu yasema hivi kwa wale wasio na baba,
and the needy of the poor from the hand of the mighty.
na ya kwamba atawakomboa wale walio wenye mahitaji kutoka kwa mikono ya wale hodari.
We have a God who saves the fatherless and the needy from the sword of the enemy.
Kuna yule Mungu ambaye huwakomboa walio maskini kutoka kwa upanga waliodhalimu.
We serve a God who is able to defend the needy.
Tunaye Mungu ambaye anaweza kuwalinda walio kwenye mahitaji.
He is able to defend the poor and the needy.
Anaweza kuwalinda wale maskini na walio kwenye mahitaji.
Number three, the Bible says that the Lord shall save the poor out of all his troubles.
Hoja ya tatu, Biblia yasema ya kwamba Mungu ataokoa maskini kutoka kwa shida zao zote.
We have a Lord who is said to save the poor from all their troubles.
Kunaye Mungu ambaye ana uwezo wa kuwatoa maskini kutoka kwa shida zao zote.
I say we have a God who is able to save the poor from all their troubles.
Nasema kunaye Mungu ambaye ana uwezo wa kuwakomboa wale maskini kutoka kwa mikono ya wanyang'anyi ama kutoka kwa shida zao zote.
In the book of Psalm 34 verse 6,
Zaburi ya 34 mstari wa 6, Biblia yasema hivi:
the Bible says like this, this poor man cried unto the Lord,
huyu maskini humlilia Mungu,
and he heard him
yeye akamsikia,
and saved him out of all his troubles.
akamwokoa kutoka kwa shida zake zote.
I have good news for you.
Ninayo habari njema kwa ajili yako leo hii.
Today, the Lord is set.
Mungu yuko tayari, Mungu yuko tayari kukukomboa, kukukomboa, kukukomboa kutoka kwa shida zako zote.
God is set to deliver you, to deliver you, to deliver you out of all your Trouble. The Bible says all.
Biblia yasema zote.
Many are the tribe of the righteous man,
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
but the Lord delivered them from all of them.
lakini Mungu mkomboa kwa yoyote.
I announce to you, your Father is able to deliver you out of all your trouble.
Na kutangazia baba yako ana uwezo kukukomboa kutoka shida zako zote.
Number 4,
Hoja ya nne,
the Bible said, the Lord hears the poor.
Biblia yasema Mungu wasikia wale maskini.
We have government that can put, maybe they are not able to hear the poor.
Kunayo serikali ambayo inaweza kosa kuwasikia maskini.
They are not able to go up to your home to hear your cries and to hear your need.
Yawezekana wakakosa kufika kwako nyumbani ama kwenye maskani yako na kusikia tatizo lililonalo.
But we have a God who is able to reach the needy, reach the poor, and hear his cry.
Lakini kunaye Mungu ambaye ana uwezo wa kumfikia yule maskini na kumfikia yule mwenye mahitaji.
In the book of Psalm 69, verses 33,
Zaburi ya 59 mstari wa 52.
I'm reading from the Amplified.
Nasoma kutoka kwenye nakala iliyopanuliwa.
The Bible says like this, for the Lord hears the poor
Biblia yasema hivi: Mungu huwasikia maskini na wale wenye mahitaji,
and the needy, and despises not his prisoners.
na yeye hadharau hitaji lao.
God is saying like this, He's able to hear the poor and the needy
Mungu yasema hivi, aweza kuwasikia maskini na wale wenye mahitaji
and those who are despised.
na wale ambao wamedharauliwa.
This version says like this, those who are miserable and those who are wounded.
Hii nakala yasema hivi, waliosononeka na wale ambao wamejeruhiwa.
Is there somebody miserable here?
Je, kuna mtu ambaye amejeruhiwa?
Is there somebody wounded?
Kuna mtu ambaye amejeruhiwa?
Somebody has wounded you.
Mtu ambaye amekujeruhi?
They have talked bad of you.
Kuna Mungu anawasikia.
They have chased you away.
Kunayo njia,
We have a wounded heart.
kuna mioyo iliyojeruhiwa.
I have good news for you.
Ninayo habari njema kwa ajili yako.
We have a God who hears the wounded.
Kunaye Mungu ambaye husikia wale watu ambao wamejeruhiwa.
Number 5,
Hoja ya tano,
the Lord shall be the strength to the poor and to the needy.
Mungu atakuwa nguvu kwa wale maskini na wale wenye mahitaji.
The Bible says like this in the book of Psalms 109 verses 31.
Biblia yasema hivi, Zaburi ya 109 mstari wa 31.
Psalms 109 verses 31.
Zaburi ya 109 mstari wake ni 31.
And I'm reading from Amplified.
Nasoma tena kutoka kwa nakala iliyopanuliwa.
He says like this, for he will stand at the right hand of the poor
Yasema hivi, yeye atasimama kwenye mkono wa kuume kwa maskini na wale wenye mahitaji.
and the needy. We have a God who will be able to stand at your right hand.
Kunaye Mungu ambaye atasimama kwenye mkono wako wa kuume ama mkono wa kulia.
Your right hand is the right hand of strength.
Mkono wako wa kulia ni mkono wako wenye nguvu.
And God is saying like this, He's able to come and stand at your right hand.
Na Mungu yosema hivi, aweza kuja akasimama kwenye mkono wako wa kuume.
That means like this, the Lord shall be your strength.
Yasema hivi, Mungu atakuwa nguvu zako.
I said the Lord shall be your strength.
Nasema Mungu atakuwa nguvu zako.
I said the Lord shall be your strength.
Nasema Mungu atakuwa nguvu zako.
The Bible says like this, He will stand at the right hand of the poor
Biblia yasema hivi, atasimama kwenye mkono wa kuume kwa wale maskini na walio kwenye mahitaji,
and the needy to save him from those who condemn his life.
ili kuweza kuwaokoa kwa wale wote ambao wanatafuta maisha yake.
There are people who are able to condemn your life.
Kuna watu ambao wanashutumu maisha yako.
There are people who have taken you to the court.
Kuna watu ambao wamekupeleka kwenye koti ama mahakamani.
I was rung by some lady from those side of Ugunja.
Nimekutana na wanawake fulani ama mama fulani kutoka sehemu za Ugunja.
He rang me and told me that his husband passed on. Her husband passed on.
Alinipigia simu akaniambia kwamba mumewe alifariki.
So the people who remained wanted to snatch her land.
Basi watu waliosalia wakataka kumnyang'anya shamba lake.
And we were praying together with her.
Tukaomba pamoja naye.
And I know the Lord who stands at the right hand of the needy shall stand
Nami najua Mungu anayesimama kwenye mkono wa kuume atasimama naye.
The Bible says like this, he will stand with the poor and the needy
Biblia yasema hivi, atasimama kwenye mkono wa kuume wa yule aliye maskini na mwenye mahitaji,
and save him from those who condemn his life.
naye atamwokoa kutoka kwa mikono ya wale wanaohukumu maisha yake.
I say you have a father who is able to stand at your right hand.
Nasema unaye baba ambaye ana uwezo wa kusimama kwenye mkono wako wa kuume.
When things coming against you,
Mambo yakikuendea vibaya,
when people come against you, when situation come against you,
watu wakija kinyume chako, hali ikiwa imekuwa mbaya zaidi, habari njema nilionayo kwako ni hii.
I have good news for you. I say I have good news for you.
Nasema ninayo habari njema kwa ajili yako, ninayo habari njema kwa ajili yako.
I have good news for you. There is a God who will stand at your right hand.
Naye Mungu ambaye atasimama kwenye mkono wako wa kuume.
Isaiah 25 verses 4.
Isaya 25 mstari wa 4.
The Bible says like this, for thou hast been a strength to the poor,
Biblia yasema hivi, basi umekuwa nguvu kwa wale maskini
a strength to the needy
na kwa nguvu kwa wale wenye mahitaji.
in his distress,
Katika kusononeka kwake
a refuge from the storm,
umekuwa basi ni maficho kwake yeye
a shadow from the heat.
na kivuli kwake yeye pia.
My brother and my sister, you have a refuge.
Ndugu dada yangu, unayo mahali pa kukimbilia, una mahali pa kukimbilia.
I say you have a refuge. I say you have a refuge.
Nasema una mahali pa kukimbilia, una mahali pa kukimbilia.
I say you have a refuge. Can I hear a big amen from you?
Hebu sikia amina kubwa kutoka kwako.
The Bible says you have where to run to.
Biblia yasema una mahali pa kukimbilia.
A refuge is where to run to.
Makimbilio ni mahali pa kukimbilia,
And you have where to run to.
na hivyo basi una maskani ama una mahali ambapo waweza kuelekea
From a storm that cometh against you.
wakati dhoruba inapokuja kinyume chako.
When the storm come against you,
Dhoruba ikija kinyume chako,
when situation come against you, when things come against you, you have a refuge where to run to.
hali ikikuendea msegemnege, mambo yakikuinukia, una mahali pa kukimbilia,
And your Father is a refuge.
mahali ambapo baba yako ndiye kimbilio.
Number 6,
Hoja ya sita,
the Bible says, he shall deliver the poor and the needy from his affliction.
Biblia yasema atamkomboa maskini na mwenye mahitaji toka kwenye mateso yao.
Even in a democratic country,
Hata katika nchi yenye demokrasia,
the government will still forget the poor in affliction.
serikali inaweza kusahau maskini kwenye mateso yao,
But your Father is able to reach where you are and deliver you from the affliction.
lakini baba yako aweza kufikia mahali ulipo akakukomboa kutoka kwa yale mateso.
Job 36 verses 15. Job 36 verses 15.
Ayubu 36 mstari wa 15, Biblia yasema hivi,
The Bible says like this, he delivereth the poor in affliction
huwakomboa maskini toka kwenye shida zao,
and openeth their ears in oppression.
na pia yeye husibua sikio lake kwa ajili ya mateso yao.
Let's read the book of Psalm 72 verses 12.
Zaburi 72:12.
Psalm 72 verses 12.
Zaburi 72 mstari wa thenashara ama 12.
The Bible says like this, for he shall deliver the needy when he crieth,
Biblia yasema hivi, basi atamkomboa mwenye mahitaji wakati anapolia,
the poor also and him that has no helper.
maskini pia na yule asiyekuwa na msaada,
When there is nobody to help you,
wakati hakuna mtu wa kumsaidia.
the Lord shall come and hear your cry.
Bwana atakuja na asikie kilio chako.
He's a God who comes to hear the cry and come and help those who don't have any help.
Yule ni Mungu ambaye husikia kilio na akaja akawasaidia wale ambao wana msaada.
Number 7,
Hoja ya saba,
the Bible says like this,
Biblia yasema hivi,
there shall be no poor among us,
hakutakuwa na maskini kati yetu,
for he will certainly bless us.
maana hakika atatubariki.
God is saying like this,
Mungu yasema hivi,
he will certainly bless us.
hakika atatubariki.
He's going to bless us,
Atatubariki
and there shall be no poor among us.
na hakutakuwa na maskini katika nafsi mwetu ama katikati yetu.
Let me read from the book of Deuteronomy chapter 15 verses 4.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 15 mstari wa 4.
Deuteronomy chapter 15 verses 4.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 15 mstari wa 4.
And I read from BBE.
Nasoma kutoka kwenye BBE.
The Bible says like this: but there will be no poor among you.
Biblia yasema hivi: basi hakutakuwepo na maskini katikati yenu.
Today, we are burying the spirit of poverty.
Leo tunazika roho ya umaskini.
I say we are burying the spirit of poverty.
Nasema tunazika roho ya umaskini.
I say we are burying the spirit of poverty.
Tunazika roho ya umaskini.
We are burying the spirit of poverty.
Tunazika roho ya umaskini.
The Bible says there will be no poor among you.
Biblia yasema kamwe hakutakuweko na maskini katikati yenu.
And today, as I preach in full gospel,
Na leo napohubiri hapa kwenye Injili timilifu,
we are making a pronunciation.
tunaweka tangazo,
We are burying poverty.
tunazika umaskini, tunazika umaskini, tunazika umaskini, tunazika umaskini kwa jina la Yesu.
We are burying poverty. We are burying poverty. We are burying poverty. In the name of Jesus. The Bible says,
Biblia yasema
there will be no poor among you.
hakutakuwa na maskini katikati yenu,
For the Lord will certainly give you his blessing.
maana kwa ghafla Bwana Mungu atawapa baraka zake.
Or another version says, the Lord will surely bless you.
Tafsiri nyingine yasema hakika Mungu atawabariki.
From today, every hearer who is hearing me,
Kuanzia leo, msikilizaji yoyote anayenisikiza,
every hearer who is hearing me,
yeyote anayenisikia, popote ulipo,
wherever you are, we speak the blessing of the Lord upon you.
semena baraka za Mungu,
Let the blessing of God be upon you.
achia baraka za Mungu ziwe juu yako.
Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed, be blessed.
Barikiwa, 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 barikiwa.
For God's will is this,
Maana Mungu yasema
that there will be no poor among you.
hakutakuwa na maskini katikati yenu.
And from today, the Lord change our position.
Na kuanzia leo Mungu anabadilisha nafasi yetu.
I said the Lord change our position.
Mungu anabadilisha masehemu yetu.
The Lord change our position.
Mungu abadilisha sehemu yetu.
The Lord change our position.
Mungu abadilisha sehemu yetu.
For he'll give you his blessing in the land which the Lord your God is giving you for your heritage.
Maana atawapeni baraka katika nchi ambayo yeye Mungu anawapa kama urithi wenu.
Wherever you are, where God has placed you,
Popote ulipo, mahali ambapo Mungu amekubariki, baraka za Mungu ziwe juu yako.
the blessing of God be upon you. The blessing of God be upon you.
Baraka za Mungu ziwe juu yako.
May you bury the spirit of poverty.
Hebu uzike roho ya maskini, zika roho ya maskini.
Bury the spirit of poverty. For there shall be no poor among us.
Maana kama kutakuwa na maskini katikati yenu, hakutakuwa na maskini katikati yetu, hakutakuwa na maskini kati yetu.
There shall be no poor among us. There shall be no poor among us. Hallelujah.
Haleluya.
Number 8.
Hoja ya 8, Biblia yasema
The Bible says, the poor shall rejoice.
maskini atafurahi.
The time of the rejoicing of the poor is now.
Wakati wa maskini kufurahi ni sasa,
For God is going to remove us from the dust to the throne.
maana Mungu atatutoa kwenye mavumbi na kutuweka kwenye kiti cha enzi.
He shall move us from the ashes to beauty.
Atatutoa kwenye majivu na kutupa urembo.
That is the Lord we serve.
Ndiye Mungu tunayemtumikia.
Isaiah 29 verses 19.
Isaya 29 mstari wa 19.
Isaiah 29 verses 19.
Isaya 29 mstari wa 19.
The Bible says like this, the meek also shall increase their joy,
Biblia yasema hivi: nao wenye mahitaji watazidisha furaha yao,
and the poor among men shall rejoice
Nao maskini katikati ya watu watafurahi
and exult in the Holy One of Israel.
na kufurahia na kumwinua mtakatifu wa Israeli.
God's will and God's purpose
Makusudi na mapenzi yake Mungu
is for you to rejoice in Him.
ni ya kwamba wewe ufurahie ndani yake.
And he said like this, the meek shall increase their joy in the Lord,
Yuasema hivi huyu Mungu ya kwamba walio kwenye mahitaji watazidisha furaha yao kwa Mungu,
and the poor among men shall rejoice in the Lord,
na wale maskini katikati ya watu watafurahia Bwana Mungu wao,
because there shall be a lifting.
maana kutakuwa na kuongezeka.
I say there shall be a lifting up.
Nasema kutakuwa na kuinuliwa,
There shall be a lifting up.
kutakuwa na kuinuliwa, kutakuwa na kuinuliwa.
There shall be a lifting up. Number 9.
Hoja ya 9, Biblia yasema
The Bible says, he sets the poor on high and blesses his family or blesses his flock.
yeye humweka maskini mahali pa juu na akabariki familia yake ama kundi lake.
This is a God who raises the poor from the dust and sets him on high and blesses his family.
Huyu ni Mungu ambaye humchukua maskini toka mavumbini akamweka mahali pa juu kisha akabariki familia yake.
In the book of Psalms 107 verses 41.
Zaburi ya 107 mstari wa 41.
Psalms 107 verses 41.
Zaburi 107 mstari wa 41.
And I'm going to read from Amplified Bible.
Nasoma kutoka kwa nakala iliyopanuliwa.
The Bible says like this: yet he setteth the poor on high from affliction
Biblia yasema hivi: bali yeye humwinua maskini kutoka kwa mateso
and make their families like a flock.
na hufanya familia yake kuwa kama kundi.
God is saying like this.
Mungu yasema hivi,
He's able to set the poor on high
ana uwezo wa kumweka maskini mahali pa juu
and then bless his family.
kisha abariki familia yake.
May the Lord bless your family.
Mungu abariki familia yako, familia yako ibarikiwe, wanao wabarikiwe.
May your family be blessed. May your children be blessed. May they go to high school.
Hebu waende kwa shule za upili, waende kwenye vyuo, waende kwenye chuo kikuu, hebu waende ng'ambo.
May they go to colleges. May they go to university. May they go abroad. Number 10.
Hoja ya 10,
He raises the poor from the dust to sit with the princes.
huwainua maskini toka mavumbini akawaketisha na wana wa mfalme.
He raises the poor from the dust.
Huwainua maskini toka mavumbini,
Then make the poor sit together with the princes.
kisha anawasababisha wale maskini kuketi pamoja na wana wa mfalme.
That is a change of position.
Hiyo ni kubadilisha sehemu au nafasi.
In the book of Psalms 113
Zaburi ya 113 mstari wa 7, Biblia yasema hivi:
and verse 7, the Bible says like this: the Lord raiseth up the poor out of the dust
Mungu wainua maskini toka mavumbini
and lifted the needy out of the ash heaps
na kawatoa wale wenye mahitaji toka kwenye majivu na kuwatoa kwenye milima midogo,
and dunghill, that he may sit him with the princes of his people.
ili aweze kuwaketisha pamoja na wakuu ama wana wa mfalme.
The Bible says like this: we serve a God who raises the poor from the dust.
Biblia yasema hivi, twamtumikia Mungu ambaye humtoa maskini kwenye mavumbi,
He raises the needy from the dust.
humtoa yule mwenye mahitaji toka mavumbini,
And then he raises him and makes him sit together with princes.
amuinua na kumsababisha kuketi na wana wa mfalme ama wakuu.
From today, may the Lord raise you up.
Kuanzia leo, hebu Mungu akuinue, Mungu akuinue kwenye biashara yako.
May the Lord raise you up. In your business, may you sit with high people, people who are importing and exporting.
Hebu keti na wakuu, watu ambao wanaagiza vitu, ukaweze kuketi na wao.
May you sit with high people. The Lord raise you up to sit with high people.
Mungu akuinue uketi na watu wakuu.
That is the God we serve.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 11.
Hoja ya 11,
This God shall furnish a table in your wilderness.
huyu Mungu atarembesha Ama ataifanya meza kwenye pululu ama kwenye jangwa.
He's a God who furnishes a table in the wilderness for us.
Yeye ni Mungu ambaye hutuandalia meza jangwani.
In the book of Psalm 78 verses 19.
Zaburi 78 mstari wa 14.
Psalm 78 verses 19.
Kunradhi, Zaburi 78 mstari wa 19.
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi:
Yeah, they spoke against God.
naam, walinena kumuhusu Mungu wakasema,
They said, can God furnish a table in the wilderness?
je, Mungu aweza ama akatengeneza meza kwenye jangwa?
When people see you and they see your God,
Watu wanapokutazama alafu wanamdharau Mungu wako, wajiuliza maswali,
they ask questions. Can God make a table in the wilderness?
kweli kweli Mungu aweza kutengeneza meza jangwani?
Because they see you in the wilderness.
Maana wanakuona ukiwa kwenye nyika, wanakuona ukiwa kwenye jangwa.
They see you in the wilderness. But I come to tell you, you serve a God who can make a table in the wilderness.
Nimekuja kukwambia wamtumikia Mungu ambaye anaweza kutengeza meza jangwani.
I said, the Lord shall make a table in your wilderness.
Nasema Mungu ataandaa meza jangwani,
The Lord shall make a table in your wilderness.
ataifanya meza jangwani.
I said, the Lord shall make a table in your wilderness.
Nasema Mungu ataiandaa meza jangwani, ataiandaa meza jangwani.
He shall make a table in your wilderness. Psalm 23 verses 5.
Zaburi 3,
Verse 5. Psalm 23 verses 5.
Zaburi ya 23 mstari wa 5.
The Bible says like this: you prepare a banquet for me.
Biblia inasema hivi, yeye uniandalia karamu, karamu kwa ajili yangu
A banquet for me. Where all my enemies can see me.
ambayo watu wote wanaona.
You welcome me as an honored guest.
Kisha ananialika kama mgeni maalum ama mgeni mheshimiwa.
And you fill my cup to the brim.
Kisha ujaza kikombe changu kufurika.
We serve a God who can make a banquet for you. He can make a table in the wilderness for you,
Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza kuandalia karamu, Mungu ambaye anaweza andaa meza kwa ajili yako,
where all your enemies can see you.
mahali ambapo hasimu ama maadui zako wote wataona.
From today, in the name of Jesus, may the Lord prepare a table for you,
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, Mungu akuandalie meza
that your village people shall see you eat.
ya kwamba watu wa kijiji chako waweze kuona,
Those who saw you in the wilderness
waliokuona jangwani, waliosema unaenda kufa,
say you are going to die. Let them see you, you are not dying.
wacha waone ya kwamba haufi, utaishi
You shall live and declare the glory of the Lord.
na kutangaza wema wa Bwana.
May the Lord furnish your table in the wilderness.
Mungu akuandalie meza nyikani.
May you eat a banquet in the wilderness. Viewers, wherever you are, thank you for listening to us.
Watazamaji popote mlipo, asante sana kutusikiza.
You can always ring to me
Waweza kunipigia simu, waweza kuomba pamoja,
and we can pray together. You can also go to the YouTube to listen to our preaching.
waweza pia kwenda kwa YouTube ukapata mafundisho ama mahubiri yetu.
You can check, that is Dr. Ochillo Youth.
Waweza sagura tu Daktari Youth Ochillo,
Please remember to subscribe, and God bless you so much.
jisajili. Mungu atawabariki zaidi.
God bless you, God bless you, God bless you.
Mungu awabariki, Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu awabariki